So, just tell me Orbit, kwamba labda tayari ushasikia why unasema Nikki lazima mjibu P Mawenge, lakini mpaka sasa hivi watu wanasema wana kimya, hawaoni jibu lolote na P Mawenge anazidi kutrend na ngoma inazidi kuwa kubwa every time.
Nikki Mbishi, his swagger is Mick Jagger, and every time he breathes on a track, he asks for more attacking. Unajua, ndio maana anasema atamjibu. Na vile vile ni mchizi ambaye tuna hang out naye almost like every Thursday kabla ya corona. Umeona tuna joint yetu inaitwa Kaskede, iko hapo chini. Kama ushasikiza hata ile EP yangu kuna track nimesema usipona na Kaskede basi jua na kimeo mzee. Yani joint yetu iko hapo kati, waga tunapoa hapo nini. So I'm fond of Nikki. Umeona, namjua ni rapper au MC wa namna ipi. You understand what I'm saying? Lakini mwisho wa siku inabidi tuangalie vile kama mimi nilivyosema pia. Inategemea na yeye, kwa sababu ulivyoniuliza kama nitamjibu ni kwamba inategemea, right? So yani inategemea na yeye imemkutaje Nikki kama Nikki, na inategemea view nzima ya hili swala yeye anaichukuliaje. Lakini kwa mimi nilivyoona haraka haraka anaweza akamjibu na atamjibu.
Okay, project yako ambayo sasa hivi inakuwa inaenda ni ipi na watu wategemea nini 2020 kama kwa Orbit kama Orbit?
Of course EP ndo hiyo inafanya vizuri kuliko mategemeo yangu, kwa sababu with all this corona out here man, I thought labda EP isingefanya fresh, lakini it's doing very great. Umeona kama hapa tumetoka kupokea simu, nahitajika tena kwenye interview nyingine. Umeona, tunaanza kupush wa taifa kwa sababu unaona hiyo ndo ngoma ambayo imeeleweka kuliko nyingine zote, imefanya vizuri. EP imepata plays like all over the world, Nigeria, Iran, Misri, sijui South Africa, sehemu nyingi sana. EP inafanya fresh sana. Na cha kutegemea mwaka huu nadhani ni back to back tracks, kwa sababu nimekaa kimya muda mrefu, na ndio maana nikaamua kufanya release, kukivunja hichi kimya nikivunja na EP ya ngoma 5 na nisitoe tu ngoma moja. Umeona, after this EP nadhani nitatoa album. Album itatoka muda ambao album itatoka nadhani utategemea na muda ambao hii EP itafanya. Umeona, yani the mileage ambayo hii EP itajikusanyia, the trend ambayo itakaenda nayo ndio itakao determine muda wa mimi kutoa hiyo album ambayo itafuata baada ya EP. Yeah.
As Orbit kama Orbit, I just wanna know msanii gani wa hip hop kwenye upande wa rap ambaye anakuumiza sana kichwa na una yani like yani wewe ukikaa ukiwa unaandika mistari yako like yani una jamaa natamani sana nimpite au niwe zaidi yake. Yeah, I just wanna know about that.
Competition, si ndio? Sijaona.
Like yani hujaona mtu akucompete na Orbit, sio?
Yeah, na labda mimi niseme ninavyoandika, umetumia vizuri sana hapo kusema ninavyoandika. Ninavyoandikaga mimi mawazo yangu yanakuaga kwa wale madogo ambao bado hawajatoka wala hawajasikika, wala wanakuaga mtaani alafu wanatusikiza, kwa sababu mimi nilishawahi kuwa huyo dogo. Kwa hasira zao nazielewa. Kwa every time I write something down, I write something down every time I think about a line, mtu ambaye mimi nawaza asije kunishika ni yule dogo ambaye anatusikiliza, kwa sababu hata sisi wenyewe na ninavyosema nimeshakuwa yule dogo, maana yake I know what he's thinking. Yeye sasa hivi kwa sababu yuko huku hajasikika hata kidogo, alafu wapo watu ambao tayari wanasikika, yeye anaamini kwamba yeye ni mkali kuliko hao, afu hajapata nafasi. Kwa hiyo anachokifanya yeye ni kukaza kila siku anapoamka. Hiyo ndo competition yangu. Lakini kwa washikaji ambao tayari tupo kwenye mainstream, hamna.
Unafikiri ili kuuliza wakati the day nilikuwa nakupigia simu tulikuwa tunaongea nikakwambia wote ipokeaje, mtu akamjibu P Mawenge lakini akatoka fan wa Nikki Mbishi akamjibu like kama anamsaidia Nikki kumjibu P Mawenge. Hii kwako nafikiri hii industry ya muziki wa rap wataipokeaje?
Sidhani kama itakuwa na uzito kama ambao ingeupata ambao endapo angefanya Nikki mwenyewe. Umeona? So I'm not really sure kama itafanya vizuri au itafanya vibaya. It's a very big maybe, yani kiukweli. Yeah, nakumbuka kitu kama hicho kilishawahi kutokea. Kuna kipindi naniliu. Kuna kipindi Kamba tu Kamba, kama unawakumbuka, kwa kina Baghdadi walikuwa na bifu na Lunduno Tamaduni Music kipindi kile. Kuna kipindi wale walikuwa na bifu wao kwa wao, kuna washikaji wengine wakaja wakaingilia ile bifu katikati. Washikaji walikuwa wanaitwa Macube Rhymes, walikuwa hapa hapa Suka hapa. Haikuwa na uzito. Haikuwa na uzito. Kwa hiyo sijajua kiukweli. Ni bonge moja la maybe mwanangu. Yaani watu wanaweza wakaichukulia fresh na watu wanaweza wakaiswerve vile vile. Yeah.
Orbit as Orbit, kipi ambacho hapendi katika maisha yake person au pia hata katika game kwa wasanii ambacho labda ukipendi?
Dharau. Dharau, sipendi sana dharau mwanangu.
Yani dharau artist kukudharau au
Yaani mtu yoyote yule kiujumla kwenye maisha usinidharau. Yaani dharau, yani sipendi kinoma mwanangu. Yaani usinichukulie poa. Yaani usinichukulie poa kabisa.
mfano Orbit akitaka kukutana na Orbit labda weekend, Aende wapi anaweza akakutana naye?
Yeah, mimi niko nyumbani tu. Mwenyewe unaona kila siku ukipiga simu bwana niko maskani, kama siko maskani ujue niko studio au niko wapi. Yani mara nyingi sana niko nyumbani tu. Kaskede ni joint yetu, ni sehemu yetu, ndio maana unaweza ukanikuta Kaskede kwa sababu ni sehemu yetu. Sio ni sehemu ambayo useme sijui naweza kwenda nika kwa sababu na kiu labda ya kunywa sijui nini au sijui ya kumuona nani, na most of the time mimi niko nyumbani tu.
So Cascade, it's something like Tamaduni music.
Na Kaskede ni lounge. Yeah, ni lounge pale kuna vinywaji, kuna misosi nini, kuna mziki, tunafanyaga karaoke kila Alhamis. Umeona, sema ndio hivyo, corona imekuja kidogo imevuruga vuruga mambo, lakini ni lounge yetu iko hapo kati hapo.
Ngoma ya rap, I mean ngoma ya katika upande wa hip hop ambayo ilitoka 2019, 2019, 2020 ambayo uli appreciate sana dunia nzima, sio Bongo peke yake, ambayo ulikubali ni ipi?
2019, 2020, Chicago Freestyle ya Drake.
Freestyle.
Yeah.
Why inaonekana like Drake ndo someone ambaye amekuinspire katika game, sio?
Yeah, Drake actually, yeah, actually Drake ndo ameniinspire kwa sababu ni mtu ambaye ukimsikiliza ni jamaa ambaye ana uwezo kuliko yani washikaji wengi sana. Yani mpaka kesho unajua nitaendelea kumshukuru Lil Wayne kwa sababu mimi of course Lil Wayne, vijana wengi tulianza mziki miaka 2006, 2007. Role model wetu mkubwa ni Lil Wayne. Sasa Lil Wayne ndo akaja akatuletea Drake. Unajua yani ni kama mtu ambaye alijua kabisa kwamba mimi kuna sehemu nikifika au sio upepo wangu utakata, lakini kuna chalii mwingine nikimleta nini, washikaji wote wanaonielewa watakuwa na huyo chalii. Ndo kama sasa alichokifanya kwa Drake. Drake is a very, yani sijui nisemaje, he's a very amazing artist. Anaimba, ana rap, akirap utapagawa, akiimba pia utapagawa, ana talent kubwa kinoma, sio mtu wa mambo mengi, sijui macheni milioni, unajua zile, yeah. Kwa hiyo namuelewa sana mwanangu, na mistari yake mingi sana naweza nikarelate nayo, kwa hiyo namuelewa sana.
Katika upande wa Bongo Flava, msanii anayetumia kiki I mean, kukuza EP yake au nyimbo zake kujulikana anakukata kiasi gani?
Siwezi nikamjaji mwanangu kwa sababu unajua kwenye mziki kila mtu ana kile ambacho yeye anaamini katika iko, you understand? Yeah, nadhani yeye ameona aweza akauaminia sana uwezo wake, ndio maana mpaka akaweza akaona akifanya media tour haitotosha, kipaji chake au ukali wa ngoma zake haitotosha, ndio maana mpaka akaamua kutafuta kiki. Hivyo ndio yeye alivyoamini. Lakini kuna wengine tukifanya tu media tour tunajua bwana, nifanye media tour na ukali wa hizi track mzee zinaenda. So I can't really judge him or her. It's cool. Yeah.
Unafikiri ngoma yako ya Makaveli kupata 45 kama views, I mean 43 views kwenye Instagram yako, kimaanisha 43,000, 43K I mean. Yeah, unahisi mapokeo hayo unahisi ni sawa au unahisi kama bado na haukutarajia wakati una release ngoma na kufikia views hiyo?
Kwenye YouTube, kwenye Instagram.
Katika YouTube
YouTube, kwenye channel yangu ya Jose.
imepostiwa sio ya kwako HLJ.
Ilianza, ilikuwa ile, unajua kilichoifanya mpaka sasa hivi sifikishe views nyingi kama inavyotakiwa, ilianza kupostiwa kwenye account ya Jose, afu mimi nikaja nikaipost baadaye sana. Kwa sababu at the time when we were working with Jose tuna makubaliano tulikuwa nayo, kwa hiyo tukasema yeye ndo aiweke kwenye channel yake. Umeona, ila nadhani isingekuwa hivyo ingekuwa na views nyingi zaidi hapo, kwa sababu ngoma imeenda mwanangu. Weza mimi mpaka leo mwaka 2020 ngoma ina miaka 4, lakini kuna watu wananipigia simu nafanya interview za Makaveli miaka 4 baada ya ngoma kutoka. Kwa hiyo yeah, nadhani sababu of course siwezi nikasema ina deserve au I deserve, kwa sababu ndio kama nilivyokuelezea ni kwamba it was split in two accounts. Kwa hiyo unakuta mtu anaweza kaingia baada ya kuiangalia kwa Jose akaangalia kwangu, au baada ya kuangalia kwangu akaangalia kwa Jose. Yeah.
Unajua Orbit, the way ulivyo, mtu akikuangalia your looking appearance, afu akisikia jamani rapper, akicompare na US kule kwa wenzetu, anasema jamani model wa close nini? Yeah, the way ulivyo, you see, ushawahi kuambia kitu kama hicho?
Mara mwisho nimeambiwa kama Sean Kingston. Kwa sasa mimi naona nimefanya na vibonge wote. Hapana mwanangu, siwezi kuambiwa, but I appreciate it. You know, resemblance kwenye usanii inatokea mara nyingi. Kipindi kile niko mwembamba kidogo, nilikuwa kama naambiwa mara nyingi nimefanya yule mchizi aliomba Shakiti Bobo, nimesahau jina lake. Yule. Umeona? So yeah, resemblance in artistry ni kitu ambacho kipo and we appreciate it. Yeah.
Rapper gani wa Kenya ambaye unamappreciate?
Hakuna.
Kuna. Na huja plan kufanya Orbit International collab kwa upande wa East Africa?
International kwa East Africa, kwa East Africa. Tanzania na yenyewe imo au?
Namaanisha international collab lakini ikiwa ndani ya Afrika Mashariki, yes.
East Africa, si ndio? Rosary.
Yeah, she's freaking dope, man. Ana bars, ni ana ma confidence, mnyamwezi.
Nakupa tuzo umpelekee rapper lakini wa kike bora kwa upande wako 2020. Alafu wako kuna Rosa Ree, then kuna Fifi Frida Amani. Utampelekea nani?
Ngoja tufike kama kwenye mwezi wa 9 hivi. Kwa sababu unajua hapa katikati kuna magoma anaweza akatoka nini, alafu mtu unamwona noma sasa hivi asiwe tena noma. Au kuna magoma anaweza akatoka.